Nyerere, alikuwepo Mwinyi, alikuwepo Magufuli. Na kitendo hicho cha kuonesha hao watu wamekufa inaonesha na wao ni binadamu. Kama Mwinyi asingekufa, Mkapa asingekufa, Nyerere asingekufa na Magufuli, tungesema ukiwa rais unakuwa Mungu. Mungu si ndio hafi, ndugu zangu? Wengine wote wanakufa. Kwa hiyo alipomaliza mchakato wa ndani ya chama chao akakumbuka kwamba huku nje nina chuma kilichopigwa risasi 17 kinatembea, nitakikabili vipi? Nikienda kule Tarime nikutane na wananchi halafu aje Lissu, nitaeleza nini mimi? Hatua ya pili, kamata Lissu, mpe kesi ya uongo. Wakamkamata tarehe 9 mwezi wa 4, wakambambika kesi. Wamekaa naye. Katikati hapo wana CCM wakaanza kupinga, jamani, utaratibu wa kufuatwa si nini. Yule Malisa wakamkamata wakamweka ndani, wakamfungulia kesi ya uhaini. Mpina akaruka akaenda ACT. Wakaenda kule, Mpina ameenda kuchukua fomu, tume ikamnyima fomu. Yaani tume ya uchaguzi ati mtu anaenda kuchukua fomu, la, hatukupi fomu sisi, hatukupi, hamna. Hiyo ni tume kweli ndugu zangu? Ndio maana Chadema tulisema no reforms na itaendelea. Hebu angalia, hii inakuonesha kwamba huyu mtu alijiandaa kwa njia zozote, lazima awe kiongozi. Whether anakubalika, whether wananchi hawamtaki, mtake mstake. Wazungu wanasema it's me or the highway. Yaani kama sio mimi, bora nchi ife. Basi akamaliza ndani ya CCM, akaja kwa Lissu, akatoka kwa Lissu, akamalizana na Mpina. Wananchi wakasema jamani, tarehe 29 wananchi wakasema hatutaki huo uchaguzi, hatutaenda kupiga kura. Watu wakapigwa risasi kwa maelfu, wengine wamefuatwa kwenye majumba yao. Vijana wadogo pale Mwanza wamekutwa kwenye banda la kuangalia mpira, wamelazwa chini. Dunia hii watu waliopita jeshini wanajua hata adui ukimkamata, adui wa nchi nyingine akisha sarenda akanyosha mikono, achilia mbali kulala chini, huwezi kumuua, unamkamata kama mateka. Watoto wamelala chini, wakamiminiwa risasi, wakauawa kikatili. Hiyo ni nchi tunayotaka kuijenga ndugu zangu? Alafu mtu anakuambia kwamba tumieni busara. Unatumiaje busara kwa mtu ambaye hataki kutumia busara? Actually sijui kama anazo hizo busara, unaziwekaje kwenye kichwa chake? Amemshikilia Lissu siku zote hizi. Tulitegemea kwamba wameshaona hata jana, kwa sababu ile kesi imecollapse. Majaji wenyewe wanasema, kwa wangapi mlikuwa mahakamani? Waliokuwa mahakamani, jaji anasema tumeangalia, lakini hatujalazimika kuingia kuangalia uzito wa ushahidi au ukweli wake. Sasa kama hujaangalia ukweli wa ushahidi, unasemaje huyu mtu ana kesi ya kujibu? Kwa sababu kesi inapoanza, serikali inapoleta ushahidi, wanaenda kuestablish kitu kinaitwa prima facie case. Sema prima facie case, kwamba ana kesi ya kujibu. Maana yake nini? Serikali ikishamaliza kutoa ushahidi wake, wewe usipojitetea, ule ushahidi peke yake unajitosheleza kukufunga. Sasa unapokuja kujitetea, unakuja kufuta ule ushahidi ambao wametoa ili uonekane huna hatia. Sasa wewe jaji anasema sisi hatukuangalia huo uzito wala ukweli wake wala kama ni ushahidi wa ukweli, lakini ana kesi ya kujibu. Sasa mmetoa wapi hiyo kesi ya kujibu kama hamjaangalia uzito wa ushahidi? Alafu jana yake Wasira amesema kwamba Lissu tutaendelea naye, Hatutamwachia. Hiyo nakwambia nini? Wasira alijuaje kama hajawasiliana na watu? Lakini hiyo hiyo kesi ni kesi ya jinai, ndio kesi kubwa kuliko zote kwenye nchi hii. Kesi ya jinai una prove, yani unatoa ushahidi pasipo kuacha shaka yoyote. Inaitwa beyond reasonable doubt. Sema beyond reasonable doubt. Pasipo kuacha shaka. Sasa wewe miongoni mwa mashahidi, shahidi namba 17 wa serikali, kesi shtaka lake linasema Lissu alichapisha kwenye mtandao wa nini? Jambo TV habari hizo. Mwandishi wa Jambo TV anakuja anasema hajachapisha Lissu wala Lissu hana access ya kuingia Jambo TV. Mimi ndio niliyepiga picha, mimi ndio niliyechapisha, sisi Jambo TV ndio tuliochapisha. Sasa hiyo si ni tayari kuna mashaka? Kuna ushahidi hapo? Kwa nini wanaendelea kumshika Lissu, kumshikilia? Wanamshikilia moja, ili kuongeza pressure ndani ya chama, tuwapigie magoti. Kutisha wananchi, kuwakatisha tamaa wana Chadema na kutengeneza watu ambao watajifanya wana huruma, waanze kusema oh, Heche ndio anasababisha Lissu anaendelea kushikiliwa, Heche kapige magoti. Sasa mimi nilikuwa na mwenyekiti jana, amesema peleka moto. Sasa huyu anayefanya anamsemea mwenyekiti amekutana naye wapi? Jana mimi chuma kimeniambia hakuna kupiga magoti, na mimi sipigi magoti. Sasa wewe unayekuja na maneno maneno yako umepewa pewa huko CCM, usiyalete hapa kwa wanachadema. Tunaelewana? Kwa sababu mwenyekiti mwenyewe amesema pumzi tunayo ya kutosha. Pumzi tunayo. Nchi haitabadilika. Afrika Kusini imebadilika baada ya watu wengi kupitia mateso. Ni kweli katika mapambano haya kuna watu watapoteza maisha na wapo waliopoteza maisha. Ali Kibao amepoteza maisha. Deusi Soka amepoteza maisha. Wakina Polepole, wakina Mdude. Hatutafanya mzaha kwenye haya mapambano. Tutasimama ili watoto kama yule wasije wakapitia ujinga tunaopitishwa sasa. Ni bora sisi tuwabebee maumivu. Hivi vitisho wanavyosema, sijui watu nimeona watu wanasema Heche watakuua, sijui mimi sio mbuzi wa kushika garani ukanichinje. Yaani wasijaribu. Kwa sababu hata wao hawataishi kwa amani wala kwa raha. Narudia, hawataishi kwa amani wala kwa raha na watoto wao. Kwa tufanye siasa, tusitishane. Tusitishane kabisa. Kama ninakosa, sheria zipo, sio? Haya kutishana tishana nyie sio Mungu bana. Tunataka mabadiliko ya katiba na mabadiliko ya kisheria. Tunataka mabadiliko ya judicial system, utaratibu wa mahakama. Hizi mahakama za aina hii zitaleta machafuko kwenye nchi hii. Tukiendelea kuwa na mahakama ambazo zinaonea watu kwa uwazi, Watanzania watashindwa kuamini mahakama. Watasema hatuziamini mahakama. Hakuna mtu ataenda kulalamika mahakamani. Watu wataanza kujichukulia sheria mkononi. Nchi nyingi zimeingia kwenye vita za wenyewe kwa wenyewe. Moja, unapokuta bunge la hovyo kama la kwetu hili, polisi wanaonea watu na kuteka watu na kuumiza watu, alafu chombo ambacho kilipaswa kuwasimamia na kuwapa ahueni mahakama kinapoanza kufanya upendeleo wa wazi, ndio nchi nyingi zinaingia kwenye matatizo. Na sisi tunayasema haya kwa nia njema, na tutaongea na mabalozi kwamba kama mnaipenda nchi hii, mnataka nchi hii iendelee kuwa hivi ilivyo, ingilieni haya mambo mapema, ondoeni uhuni. Watu wakishaona hawatendewi haki na mahakama, hawatendewi haki na polisi, bunge haliwasemei, watu hawataendelea kuamini na kunyamaza tu, wanaumizwa, wanauawa kama kuku.
Hiyo ni tangu zama za enzi na enzi. Watu walipigania uhuru baada ya kuona mkoloni anawaonea, anawaibia, anawanyanyasa, watu wakaingia vitani kupigana na mkoloni. Na binadamu ni yule yule. Binadamu aliyeona uonevu kipindi kile, tena wakati huo hakuna simu, hawezi kuwa na tofauti na binadamu wa sasa anayeona kijana amekamatwa, anaingia mbugani, anauawa, umemshika alafu unamuua, wanajenga chuki. Binadamu anayeona Polepole anatekwa, anaona Mdude anatekwa, anaona Soka anatekwa, huyu binadamu hawezi kuvumilia, kwa sababu sisi binadamu kwa hulka yetu ni viumbe ambavyo hatupendi uonevu, kuacha watu wachache ambao wamejimilikisha mali za nchi hii. Kwa cha kwanza tunataka katiba ambayo itafumua huu mfumo wote wa uonevu, tutengeneze mfumo mpya wa kuongoza nchi yetu. Tunataka katiba itakayosimamia rasilimali za nchi yetu. Sisi wote tunastahili kuishi maisha mazuri. Tulitakiwa tumekaa hapa, huko nje kila mtu amepaki VX yake, anasubiri amalize kikao aende nyumbani kwake. Inawezekana. Temeke hii ina ukubwa wa kilomita za mraba, hii Temeke tu 656, ina watu milioni 1.4 kwa sensa ambayo nimesoma. Singapore, nchi ya Singapore ina ukubwa wa kilomita za mraba 744. Kwa Singapore inaizidi Temeke kwa square kilomita kama kwa kata moja tu. Singapore wana bandari tu kama ya kwetu. Singapore ina watu milioni 6 na laki 1 na 11. Kipato cha Msingaporia ni cha kawaida. Kipato cha mtu wa kawaida wa Singapore ni dola za Kimarekani 107,756 kwa mwaka, yaani sawasawa na shilingi milioni 283 laki 968 na 700 kwa mwaka. Yaani huyo ni muuza vitumbua Singapore, kipato chake ni milioni 280, kwa sababu wana bandari tu, bandari peke yake. Kipato cha mtu wa Tanzania kwa mwaka ni dola za Kimarekani 1,362, ambao ukizipiga kwa shilingi ni milioni 3 na laki 6 kwa mwaka mzima. Yaani kipato chenu kwa mwaka mzima ni sawa sawa na milioni 3. Ukichukua zile shilingi 50,000 50, umelipa nyumba, shilingi 50,000 umepanda daradara, umelipa nauli kwenda kijijini. Ukijumlisha mapato yako kwa mwaka hayazidi milioni 4, ukiacha wabunge na wafanyakazi wachache wachache. Sasa inakuwaje Singapore ambayo ina bandari peke yake, muuza karanga Singapore ana kipato cha shilingi milioni 290 kwa mwaka, ana gari, ana nyumba nzuri, ana umeme, ana maji. Alafu nchi ya kwanza peke yake duniani yenye Tanzanite duniani, mtu wake ana shilingi 4,000, milioni 4 kwa mwaka. Inakuwaje? Nilikuwa naangalia ajira za Singapore, wameajiri watu milioni 4 na laki 1 na 14. Sisi tangu uhuru mpaka leo serikali ya CCM imeajiri watu 520,000. Yaani Singapore wako watu milioni 6 pointi, walioajiriwa ni milioni 4 na kitu, wengine labda ni watoto wako shule. Sisi tuko milioni 60, walioajiriwa ni 500,000, walimu wote, askari wote, wanajeshi 500,000, yani chini ya 1%. Alafu kuna mtu mjinga anapewa shilingi 10,000 eti aje kutufanyia fujo sisi. Una akili timamu wewe? Una akili timamu? Yaani wewe ni mjinga kwa kiwango ambacho unakula utumbo wako mwenyewe. Hii serikali haipaswi kuwa madarakani, sio leo, jana ilipaswa iwe imeondoka madarakani. Na ndio maana wanapoona watu hatutaki kufanya siasa za udalali, tunapigwa vita kweli kweli. Ukisikia kila siku Wasira akitokea huku Heche, nani Heche, Heche, Heche. Mimi na nini mimi jamani? Oh, boni ya Yesu nani Yesu irema. Kwa nini? Kwa Sababu tumekataa udalali. Sema kataa udalali. Sasa ndugu zangu, hawa watu hakuna wanachoweza, hakuna wanacho hata kupanga miji tu, kupanga miji. Juzi mimi nilikuwa na challenge, nilihojiwa pale Clouds TV, nikaeleza kwamba Dar es Salaam nzima tukiwa bungeni, Magufuli alikuwa na mambo ya kidikteta ya hovyo hovyo mengi, lakini Magufuli alikuwa anafanya maamuzi. Alifungua bandari ya nchi kavu kule Kwala. Dunia yote, dunia huwezi kuja kuleta bandari kwenye mji wa kwako mkubwa kama huu. Huu mji ni mji ambao unapaswa kuleta watalii namba moja. Kwanza tuna fukwe, tuna watalii wakija hapa, akilala kule Serena Hoteli, mama hapa Temeke atauza nyanya Serena. Kwa hiyo kumbe pesa zimetoka Ulaya zimekuja Serena, Serena imenunua nyanya kwako. Wewe ukipata nyanya unapanda bodaboda ya huyu, ukipata hela unapanda bodaboda ya huyu, au unamwagiza kuletea nyanya nyingine. Mkulima wako anapata, huyo mkulima atanunua kitanda kwako, wewe utapanga nyumba kwa huyu, pesa inazunguka miongoni mwenu. Sasa leo mji huu umeharibika, hauwezi tena kuattract watalii. Hivi mnanielewa vizuri? Kwa watalii wanaenda nchi nyingine, badala ya hizo pesa zije zijenge uchumi wao, kwa sababu kama hakuna mzunguko wa pesa, wewe huwezi kupata pesa. Kukiwa na mzunguko mkubwa zaidi, hata wewe zitakufikia. Hivi jamani, mnanielewa? Mnaoelewa nyosha mkono tuone, kwa sababu naona kama tunaelewana vizuri. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo mnielewe. Kama uelewi, nyosha mkono nikueleweshe. Ndio kazi yangu mimi. Sasa ndugu zangu, juzi nikawa Clouds, nikawaeleza kwamba kulikuwa na bandari kavu kule Kwala. Kongo wamepewa eneo lao, Burundi wamepewa eneo lao, Msumbiji, wote wanaopitisha mizigo hapo. Tuna nchi 8 zinatutegemea sisi. Kwa mizigo ya Msumbiji ikija inawekwa sehemu yake. Kwa mtu akija anakuta mizigo iko pamoja, anapakia, anaondoka. Kwa sababu huyo ni mteja wake. Wapo. Leo wamebadilisha, bandari kavu zote zimerudi mjini hapa. Unaenda kule Mbagala hadi maeneo ya jeshi yameanza kuwekewa bandari kavu. Nasema uongo? Ukienda pale Twalipo bandari kavu. Ukienda Chamanzi bandari kavu, zinaitwa ICD. Vituka pale Vetenari bandari kavu. Matokeo yake malori yamejaa mjini. Kwanza barabara hazipitiki. Barabara hazifanyi nini? Hata hii barabara tulikuja hapa wakati tunamsindikiza Lissu kuja hapa, tulifanyia mkutano wapi pale? Buliana. Hakukuwa na maroli hapa. Sasa hivi maroli yanapita hapo. Uongo kweli? Maroli yamejaa mjini, bandari kavu zimejaa mjini. Sasa hebu jiulize, mtu wa Kongo mzigo wake mmoja unawekwa Mbagala, mwingine unawekwa Twalipo, mwingine unawekwa Vituka, mwingine unawekwa Vetenari. Sasa huyu mtu ni mteja wako, ameacha kupitisha mzigo wake bandari ya Mombasa, ameacha kupitisha mzigo wake bandari ya Beira Msumbiji, amekuja kupitisha kwako. Unakuja anakusanya mizigo karibia siku 4, anaingia kwenye kitu kinaitwa storage fee. Kwa hiyo yani wanafanya makusudi, kwa sababu hizi bandari kavu ni za kwao. Ni za kwao, wananyonya uchumi wa nchi. Wanasababisha watu wapate shida namna ya kuleta mizigo, hao watu wakimbie, wanahujumu uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi ukihujumiwa, serikali haipati hela. Serikali isipopata hela, mtoto wako hataajiriwa aliyemaliza walimu. Mtoto wako anahitaji uaskari hataajiriwa. Hivi mnanielewa? Barabara hazitajengwa. Kwa hiyo wahujumu uchumi, watu wanajimilikisha bandari za nchi kavu. Mizigo yote inaletwa mjini kuharibu uchumi wa nchi. Juzi nimesema hayo, ndio unamwona Chalamila anakimbia bandari si maroli. Sasa unajiuliza, hivi hao watu hawana akili?